Oya ni aje ni aje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Iyanii. Iyanii ni a very very dope singer, vocalist na performer, music writer. Before Limelight, Iyanii alikuwa anajiita Ian Msanii. Amefanya a lot of live performances. Ya kama umezicheki unajua Iyanii ni performer mnoma. Ya kitu inafanya nimconsider as a very dope vocalist ama artist. Number one ni versatility. Iyanii anaweza make love songs na anaweza sing pia. Kuna ngoma alifanyanga inaitwa Mapenzi na walifanyanga na Jovial. Ngoma yenyewe anaimba ni kali sana. Pia kuna ngoma inaitwa Unanifaa, anaimba yote the whole song, ananini anaimba. Yeah, he can sing. Pia kuna ngoma walifanyanga na Nadia Mukami inaitwa Saluti kwa Mama. Ngoma yenyewe ni kali. Pia akianza career yake kuna ngoma alifanyanga acoustic ilikuwa inaitwa Penzi Tamu. Yeah, Iyanii anaweza sing na anaweza make love songs pia. Number two anaweza make nini mabanger za klabu. Of course kila mtu sahii anajua ile ngoma alifanyanga inaitwa Leta Pombe, Furaha, Kifo cha Mende yenye walifanya na Mwana, Ananitaka pia yenye walifanya na Naiboi. Yeah, pia kuna ngoma pia alifanya I think ni this year inaitwa Uongo Gani. Na pia kuna hii latest amefanya inaitwa Donjo Maber wamefanya na Dufla Diligon. Yeah, ikifika ni machorus catchy catchy za mabanger za klabu nani Iyanii anajua kucreate hizo. Number 3 anaweza create ma anthems. Kuna time karibu tubadilishe nini national anthem. Time alikuwa ametoa ngoma inaitwa Tunaweza walifanya na Trio Mio na Femi One. Pia number 4 anaweza toa nini ngoma inahusiana na life yako, hizo ma life experiences za kuku encourage. Kama kuna ngoma alifanyanga na Mejja inaitwa Maisha. Yeah, pia kuna ngoma za good vibes kama yenye wamefanya na Bien, Good Vibes and Inshallah, ngoma yenyewe ni kali, unaisikiza tu ukiwa umetulizia. Pia kuna ngoma alifanyanga na Size 8 inaitwa Nionyeshe Njia. Yeah, akona great voice na anaweza perform as well. Pia anaweza rap. Kuna ngoma alifanyanga inaitwa Master. Yeah. Iyanii ni package mzima, ni performer, recording artist. Ikifika ni writing pia ako dope, kila kitu yani. Ikifika ni talent pia ako nayo. Kitu hana ni visibility, hapatikanangi vile kwa scene. Ukiingia IG utampata sana, haengage vile. But nini branding na kila kitu ni top notch. Yeah, namtambua sana. Iyanii ni msanii mdope sana. Pitieni hiyo ngoma yake mpya wakiwa na Dufla Diligon inaitwa Donjo Maber. Hiyo ni banger ya klabu, kitu kali. Anyway, tupatane kwa the next video. Like, subscribe, comment and share. We out.